Ningetaka kusema kwa wale wako nyuma ya gavana kumtusi na kumwambia mambo ambayo haifai, tunawakoma na tuambie wakome hiyo tabia, sababu sisi kama wamama tunapenda gavana sana na tunataka kufanyiwa kazi na gavana. Wasisuie gavana kutufanyia kazi na mambo ya matusi. Kama wanataka uongozi wakuje 2032 tutawapea kura, but sasa wakubalie gavana afanye kazi miaka yake 10 iishe. Na kama wanaendelea kutusi gavana, wajue kwamba sisi wamama tumeamua hakuna mwanamke atawapea kura hata mmoja. Tutawaambia waende wachaguliwe na wanaume, na bado tuko na wanaume wetu. Wanaume wetu tutawaambia wachague. Ile kazi anafanya ya muhimu sisi tunaiona. Tukiangalia kwa mashamba yetu tunaona vile mimea imemea vizuri. Ametupea mahindi, akatupea fertilizer. Hapo awali kitambo hatujaona gavana anaweza peana mimea ya kupanda. Tunakuanga na shida sana tukipanda, but gavana ametuangalia na akatupea mbegu. Kama mtu anataka kuitisha kiti, aitishe na njia ya heshima, aitishe kiti yake, achane na gavana. Wamama tumekasirika na ndio tumetoka kusema gavana ametosha na ndio tunaenda.